Kwa tumeishia pale ambapo tumesema ya kwamba mitume wa Yesu walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja, Roho Mtakatifu akawajaa na wakaenda kuwa mashahidi, wakaenda kuhubiri Injili. Sasa nataka nipige hatua ili nieleze na zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ambacho unafaa kuelewa kwenye hii sehemu ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu si nguvu, lakini nguvu ni kipande kidogo cha Roho Mtakatifu. Watu wengi wanapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unashangaa kwamba mtu anaenda kufungua kanisa, mtu anaenda kufanya jambo fulani, pasipo kujua kwamba unaweza ukajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini uwe hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Maana ukiwa na relationship ama uhusiano wa karibu na mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu wa Bwana, ujue kwamba ni bila shaka anaweza akakuambukiza nguvu, anaweza akakujaza na nguvu ndani yako. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba Yesu akawaita wale thenashara, akawapa nguvu na uwezo. Hapa hakuwapea Roho Mtakatifu, aliwapea nguvu na uwezo. Maandiko anasema ya kwamba juu ya kila pepo na kuwaponya maradhi. Walipewa nguvu, lakini bado hawakuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini walipoenda katika uwanja, maandiko anasema ya kwamba hata pepo walikuwa wanawatii, walitoa mapepo. Hawana Roho Mtakatifu, lakini wako na nguvu. Kuna watu leo hii wako na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo walirithi kwa mtu ambaye alikuwa na Roho Mtakatifu, wakaamua kwenda kufanya kazi ya Mungu pasipo kujua kwamba nguvu ni sehemu ndogo tu ya Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu sio nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 105 na mstari wa 4, maandiko yanasema nini? Msomaji wangu, soma tu.
Aha, inasema hivi: Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Aha. Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Utafuteni uso wake siku zote.
Aha. Utafuteni uso wake siku zote. Mimi naongelea kuhusiana na nguvu. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Haiwezekani ukampenda Roho Mtakatifu lakini ikawa haupendi nguvu zake. Ukitaka nguvu za Roho Mtakatifu lazima kwanza umtake mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhakikishe kwamba umepokea Roho Mtakatifu ndani yako ili akupee nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na Yudea na Samaria na hata mwisho wa ulimwengu. Mtu apokee nguvu kwa sababu ya kufunga na kuomba, ingawaje kufunga na kuomba ni sehemu ya Ukristo. Mtu anapofunga na kuomba huwa ana create nafasi ndani yake ambayo ile nafasi itajazwa na Roho Mtakatifu wakati itajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu wakati ule ambapo anapokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Maandiko hayasemi kwamba mtu atapokea nguvu akisha kufunga. Hakuna maandiko ya namna hiyo, lakini mtu anapokea nguvu akijawa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa hivyo kama ungehitaji nguvu ama utahitaji nguvu kwenye maisha yako, uwezo ndani yako, lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Watu wa mashetani, watu wa Freemason na Illuminati wanajua hii siri ya kwamba wakihitaji nguvu wanaenda kwa maroho za kishetani, wanaenda wanaajiri roho fulani, inawajaa ndani yao, wanakuwa na uwezo. Ndio maana utaona kwamba mtu akiombewa, utaona kwamba atakuwa na nguvu mingi sana, kwa sababu ile roho iliyomjaa ndani yake, iliyoingia ndani yake inampea nguvu ambayo ni nguvu za kishetani. Sasa kama Mkristo ukihitaji nguvu, lazima umtake mwenye nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Maana nguvu sio Roho Mtakatifu, lakini nguvu ni sehemu tu ndogo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha, ila lugha ni sehemu tu ndogo ya Roho Mtakatifu. Ukikutana na mtu ambaye anaongea kwa lugha ama ananena kwa lugha, usiseme kwamba yule mtu amejawa na Roho Mtakatifu, maana kuna wengine wanaingiza, kuna wengine ambao wanaongea kwa lugha kwa sababu labda walikopi kwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokutana na mtu anaongea kwa lugha, Maana maandiko anasema nijaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu. Ina maana kuna lugha za wanadamu, kuna malaika, kuna lugha za malaika. Inamaanisha kwamba yule mtu ako na Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini lugha sio Roho Mtakatifu, ingawaje lugha ni sehemu tu ndogo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, Roho Mtakatifu sio mdogo wa Mungu Baba na Yesu Kristo. Ingawaje Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu aliyekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye ni Roho. Roho Mtakatifu ni Yesu ambaye ni Yesu bila mwili. Kwa hivyo Roho Mtakatifu sio mdogo wa Baba ama wa Yesu, lakini Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo wakati ule ambapo unapokea Roho Mtakatifu ndani yako, ujue kwamba uko na Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna maandiko anasema ya kwamba mtakapojazwa na Roho, anasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja ama Mungu atakaa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa number 4, maandiko anasema kuna kitu kingine ambacho nataka nifundishe kuhusiana na Roho Mtakatifu ambacho ni Roho Mtakatifu huwa haonekaniki. Hebu nisomee yale maandiko ya katika kitabu cha Yohana 14:16.
Aha.
Nasema nini?
Nami nitamwomba Baba,
Nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi hata milele. Hebu nisomee 17, inasema nini?
Ha, ndiye Roho wa ukweli,
Ndiye Roho wa kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ambao ulimwengu hauwezi kumpokea,
kwa kuwa humwoni wala hamtambui,
kwa kuwa haumuoni na wala haumtambui.
Bali nyinyi hamtambui, maana anakaa kwenu,
Bali ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu,
naye atakuwa ndani yenu.
Naye atakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho nataka nikufundishe hapa ni kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana huwa haonekaniki, lakini ishara na maajabu yake yana uwezo wa kuonekanika. Haonekaniki kwa sababu yeye ni Roho, na sisi kama wanadamu hatuko katika frequency ya kiroho. Unless mtu aingie katika roho ndio ataona ishara zake na maajabu yake. Samaki akiwa ndani ya maji ako katika ulimwengu wake, na anaweza akapumua akiwa ndani ya maji, anaweza akaona akiwa ndani ya maji, kwa sababu ndio ulimwengu wake. Sasa kama huyo mwanadamu utamchukua muweke ndani ya maji, atakuwa hata kuona hawezi kuona, kupumua hawezi kupumua, kwa sababu hayuko katika ulimwengu wake. Sasa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya Roho, ina maana kwamba Roho Mtakatifu ni spirit. Kwa hivyo hauwezi ukamuona kama mwanadamu kwa sababu hauko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu haonekaniki. Sasa nataka, kuna mambo ambao watu wengi hawajaelewa. Nataka unisomee kwenye kile kitabu cha Luka 3:22. Maana hapo ndio kuna swali watu wengi wanajiuliza.
Aha.
Aha.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili.
Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu kwa mfano wa kiwiliwili.
Aha. Kama hua,
kama jiwa. Aha.
Sauti ikatoka mbinguni.
Sauti ikatoka mbinguni.
Wewe ndiwe mwanangu,
Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, Niliyependezwa naye.
mpendwa wangu, nimempendezwa nawe. Ukoo wa
Achia hapo tu. Maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa jiwa. Watu wengi wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni kana kwamba anaweza akashuka akaonekana kwa macho, kwa sababu alishuka wakati wa jiwa. Alishuka kwa mfano wa jiwa. Ile neno kwa mfano wa ndio inafaa ikuelee kabisa. Ina maana kwamba waandishi walikuwa wanajaribu kufananisha, kwa sababu walikuwa wanataka waandike kwamba Roho Mtakatifu alishuka na hawakuwa na namna ya kueleza alishuka kwa namna gani. Ndio maana wanasema kwa mfano wa. Tukisema mtu ametokea kwa mfano wa, ina maana kwamba yule mtu sio mwenyewe, lakini ametokea kwa mfano wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Bwana huwa haonekaniki, lakini anaweza akatokea kwa mfano wa ama kwa ishara na maajabu. Tukutane kwenye sehemu ambayo inafuata ndio nifundishe na zaidi. Barikiwa sana. Amen.